Kwa jina anaitwa Mohamed Ali Mohamed. Kwa bahati nzuri Mungu anijalia kupata watoto watatu, wawili wa kiume, mmoja wa kike. Nadhani hapa kubwa swala unaniuliza kuhusiana na umuhimu wa mtoto wa kike kupata elimu. Mtoto wa kike ana faida kubwa sana kupata elimu. La kwanza, ukimkosesha elimu umemfunja fursa ya haki yake kidunia. Kwa Mwenyezi Mungu pia atakuwa kuna makosa sababu umemkosesha elimu. Elimu ambayo inatakiwa kwa Mungu zote mbili zina faida kwake. Ukipata kusoma elimu ya dunia unapata kujua mengi ya dunia, ukisoma ya akhera unapata kumjua Mungu wako na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kifupi na hayo kwamba raba kuna baadhi ya wazazi wanahisi mtu wa kike hana umuhimu sana kusoma, wana bora wa kiume zaidi. Kwa mtu wa kike maana yake anasema mali mbovu bana, kumbe hivyo sivyo kabisa. Mtoto wa kike ana haki kama ulivyokuwa haki mtu wa kiume, na ana haki za msingi kama ulivyo wewe mzazi na kadri yao vijana wengine ambao tulionao hapa katika nchi yetu. Mtoto wa kike ukimkosesha elimu, nasema tena, umemnyima fursa na haki zake zote za msingi. Na hili swala ujue kwamba kibinadamu haki zake umemkosesha zote. Na hapana la msingi kwamba kusema mtu wa kike umpe elimu, uangalie aidha amefaulu, hakufaulu, uwezo unao mzazi, basi pia kama ana credit zake za skuli za muonesha aendelee, basi mpeleke tena skuli asome. Kwa sababu tumeona sasa hivi dunia sasa hivi wanawake wengi ni waajiriwa, wanawake wengi ni wasomi, kwenye serikali wamo, wengine mawaziri. Kwa maana ukisema mtu wa kike hasomi, maana yake unamkosesha elimu yake, maana yake kwa Mungu tunajibu nini wewe? Umemkosesha haki zake za msingi nazo pia nakuwa. Sasa nataka kuambia wazazi wenzangu tu wajue tu kwamba mtoto wa kike naye ana haki ya kusoma kama alivyo watoto wengine.